Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Bwana pale WCB Wasafi TV kuna ngoma nasema naweza kusema kwamba kuna kipindi kipya kabisa kimeanzishwa hivi karibuni na kimepata mapokezi mazuri kwa sababu kuna vitu tofauti tofauti kuhusiana na michezo na pia vile vile ni kipindi fulani hivi kiko very hyped na kinarushwa live kupitia Wasafi TV. Bwana, kipindi kinafahamika kwa jina la Big Sunday Live. Sasa katika kipindi hiko ni kwamba kimerushwa kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili na mgeni pale alikuwepo, kulikuwepo na performances za wasanii tofauti tofauti akiwemo Rayvanny, akiwemo G Nako na wengine kibao kutokea pale Wasafini. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kuna watu wamejishindia magari, kuna mwanadada pale amejishindia gari aina ya Alteza, na pia vile vile bwana Rayvanny ndiye aliyefunika zaidi baada ya kufanya baadhi ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Kufuatia kutoka kwa wimbo mpya kabisa wa Alikiba ambao unafahamika kwa jina la Wa Moto, yani So Hot, ni kwamba bwana mapokezi yake yamekuwa ni makubwa na pia vile vile moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz Simba, ni kwamba bwana amefunguka baada ya kuhojiwa na kuulizwa kwamba wimbo gani anaukubali zaidi, ambapo katika ngoma ambazo yeye Rayvanny, Vanny Boy au kwa sasa hivi anajiita Chui, ni kwamba ametaja wimbo wa Alikiba kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo yeye anazikubali zaidi. Wimbo gani huo ambao ameutaja? Si mwingine bali ni wimbo wa Dodo, na hakuutaja tu bali aliimba. Inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny ni kweli kabisa kwamba anaukubali wimbo huo kwa sababu ametunza lyrics zote, yani amezihifadhi, anazifahamu, anazikumbuka na aliziimba pale live wakati anafanyiwa mahojiano, na akasema kwamba huo ndio wimbo ambao anaukubali sana. Wimbo ni kutoka kwake King unaofahamika kwa jina la Dodo, ni ngoma ambayo yeye anaikubali sana Rayvanny. Sasa hatujajua kwamba kwa nini ameutaja wimbo huo, lakini inaonyesha kabisa kwamba mziki bwana always win. Mziki umeshinda, uwezo umeonekana. Rayvanny amekubali ngoma ya Alikiba, na pia vile vile bado hatujajua kwamba kwa sababu kulikuwa kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Rayvanny anataka kujitoa pale WCB. Kwa hiyo sasa kuna pia vile vile yeye kuonyesha kwamba ana mapenzi makubwa sana au anakubali kazi ambazo anazifanya Alikiba. Basi kumekuwa na uvumi tena katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la Rayvanny. Kuna uwezekano kwamba akatoka pale WCB kama ilivyosemekana hapo mwanzoni na akahamia kule Kings Music Record. Hizo ni conspiracy wanasema, ni vitu ambavyo vinasadikika kwamba vikawepo au vipo chini ya carpet bado havijawa official. So dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje wimbo wa Alikiba wa Dodo ukilinganisha na huu hapa ambao umetoka hivi karibuni? Na wewe je, dondosha maoni yako, ngoma gani ambayo ameitoa Alikiba hivi karibuni unaikubali zaidi? Nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay comment zote nitakazokuwa naziona. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu zaidi na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.